Yes, of course bwana, mambo vipi mdau na mfuatiliaji wa update za Hot Data 24? Ni wakati mwingine tena na muda mwingine tena anazidi kukuletea taarifa na update zote ambazo zinafanya vizuri na kutrendi ndani na nje ya mipaka ya Bongo. Na kama ni kwa mara ya kwanza unaitazama Hot Data 24, na kukumbusha hakikisha umesubscribe na kuturn on all notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila taarifa na kila update ambazo zinafanya vizuri na kufanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo. Sasa moja kati ya habari kubwa ambayo imetufikia siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea baina ya Fayvanny pamoja na Rayvanny V Vanny Boy. Wote kwa pamoja tunafahamu kwamba wawili hawa walikuwa wapo katika mahusiano na mahusiano yao ni miongoni mwa mahusiano ambayo yamedumu kwa muda mrefu sana hapa Tanzania. Unajua katika zile top 5 za kapo bora Tanzania ambazo ziliwahi kudumu kwa muda mrefu, kuna hii na Vikenzo ambayo inashikilia nafasi ya kwanza. Kuna mahusiano mengine Mr Blue na mke wake na wengine wengine wasanii ambao wanajielewa wachache ni miongoni mwa kapo bora ambazo zimefanya poa, lakini pia hii hapa ni miongoni mwa zile kapo bora ambazo zilifanya poa na zilifanya vizuri Tanzania. Sasa mwaka huu Ibilisi mkatakamba sijui ametokea wapi, akaingia katika mahusiano yao and vikatokea vitu vingi sana, mambo yakawa mengi. Wakati walikuwa wanafanya vizuri tu na walikuwa wanaenda vizuri, tuliona pia Rayvanny alikuwa akimsupport pia Fahyma katika mambo yake ya uigizaji, kuanzia katika tuzo ambayo alichukua nje ya nchi ya Tanzania ambayo ilikuwa ni tuzo ya mwigizaji bora ambaye anakuja. Rayvanny alimsupport na alikuwa upande mmoja na Fahyma, na walikuwa na malengo makubwa kwamba Fahyma aje kuwa anaanzisha series zake, mini series, na aje kuwa mtu mkubwa zaidi kwenye upande wa filamu, lakini shetani hakuwa amepanga iwe hivyo au hakuwa anataka wafike huko ambapo wenyewe waliplani kufika. Kwa kilichotokea ni kwamba wakajikuta wameachana na kila mtu akawa na mambo yake. Na kuhusu mtoto, mtoto bado anasoma Feza, kama unavyokumbuka kwamba mtoto wa Rayvanny alikuwa anasoma Feza Boys, na mpaka sasa hivi hapo ndipo ambapo bado anasoma. Mpaka sasa hivi hapo ndipo ambapo bado anasoma, lakini yuko kwa mama yake. Na Rayvanny sasa hivi anaishi mwenyewe, akai na Fahyma. Mtoto yuko kwa mama yake ambaye ni Fahyma na anamhudumia. Ila sasa ambacho kimekuja kuibuka sasa hivi ni kwamba Fahyma alikuwa anataka wagawane mali zote ambazo Rayvanny alizichuma wa kuanzia wapo pamoja mpaka sasa hivi. Unafahamu kwamba Fahyma amekuwa na Rayvanny kuanzia Rayvanny hajatoka WCB, walikuwa wapo wote au walikuwa wapo pamoja. Kwa hiyo kutokana na hilo Fahyma akaenda kufungua mashtaka na kusema kwamba anahitaji waweze kugawana, na kama unavyofahamu ukikaa na mwanamke kwa muda kwa serikali ambavyo inafahamu kwamba ukikaa na mwanamke kwa muda fulani tayari inamhesabu au inamchukulia kama ni mke wako. Kwa hiyo kwa muda ambao wameishi, japokuwa bado hawajafunga ndoa, muda ambao wameishi unatosha kabisa kwa Fahyma kuchukuliwa au kuhesabiwa kama ni mke wa Rayvanny. Na ukiangalia wana mtoto mkubwa, mtoto ambaye kwa sasa hivi anaweza kaenda kwenye miaka 6 hivi, kwao ni wamefika mbali, au mtoto wao ni mkubwa sana. Kwa hiyo kama mzazi mwenzake ameamua kufungua mashtaka na kudai haki yake, hawezi kuachwa hivi hivi afaje Rayvanny awe mwanamke mwingine, yule mwanamke mwingine ndo afaidi mali za Rayvanny wakati yeye ndo alizichuma, inakuwa sio kitu kizuri, inakuwa sio jambo jema. Kwa hiyo Fahyma ameamua kufungua mashtaka na mpaka sasa hivi bado hatujafahamu ni kitu gani ambacho Rayvanny ameamua kukifanya au ni maamuzi gani ambayo ameamua kuyafanya, ila kwa sasa bado tunaendelea kufuatilia na bado tunaendelea kuchunguza taratibu, na ni kuahidi tu kadri mambo yanavyozidi kwenda au mambo yanavyozidi kusonga ndivyo ambavyo tutazidi kukujuza na kuzidi kukupa taarifa. La msingi ni kwamba hakikisha umesubscribe na kuturn on all notification, na ukifanya hivyo unakuwa umetisha kinoma noma. Hii inaitwa Hot Data 24, channel pekee ambayo inakuletea taarifa na update zote ambazo zinafanya vizuri na kutazamwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante kwa muda wako.
Lomi Pro. Lomi Pro. Lomi Pro.